Na hamjambo watazamaji, karibuni katika shule hii ya Ujinga Secondary School. Leo tumeweza kufika katika shule hii ambapo kumeibuka mwanafunzi ambaye alikuwa wa mwisho kabisa shule mzima Kenya. Hebu tueleze majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina kamili mimi ni Victor. Na siku ya leo mmeona vile waziri wa education Magoha ametangaza, mimi ndio niliibuka mwanafunzi wa mwisho katika taifa mzima.
Na unajihisi vipi kuwa mwanafunzi wa mwisho katika dunia mzima?
Unajua wanatangazanga tu wanafunzi wenye walikuwa namba 1 na hawajai recognize mwanafunzi wa mwisho. Mimi kitu cha kwanza mimi sijaionekana kwa TV. Nimefurahi sana kwa sababu nimeonekana tu kwa TV kama yule mwenye alikuwa namba 1 vile alionekana.
Wengi wanafurahia wanapokuwa washindi, wanaitwa nambari moja, lakini wewe unaweza kuambia vipi wale wengine?
Mimi naweza waambia kwamba kama umeanguka mtihani si mwisho wa maisha. Si mwisho wa maisha. Kwa sababu mtu kama nini Bill Gates hakuna mtihani yote alipita.
Ndio.
Mtu kama Joho alipata sijui D what, sio? Na ako successful. Na nataka kuambia watu hata ukianguka mtihani si mwisho wa maisha, kwa sababu siku hizi watu wa E kama sisi
Wako na talanta hadi.
Watu wa E kama sisi in future unapatanga tumeemploy watu walipata E. Ama namna gani?
Na niweze kukuuliza swali lingine. Uliweza kufanya vipi ili ukaweza kuibuka wa mwisho?
Aya, kitu ambayo nilifanya ndio nikakuwa the last student in the entire country ni kwamba mimi kusema kweli nilijaribu kusoma kitabu ilikataa. Nilikuwa naamuka najaribu kitabu ti ilikataa kusema kweli.
Kitabu ilikuwa inanikujia.
So venye nilirealize siwezi nini siwezi shika masomo, ile effort ambayo niliweka ndio nikakucha mwisho. Kitu ya kwanza prep mimi walikuwa wananiforce naenda na nalala.
Unaona?
Kitu ya pili kitu kingine pia nilikuwa na sneak out of the school. So hizo ndio efforts ambazo niliweka kuhakikisha kwamba nakucha last student.
Nani na nikuuliza swali lingine.
Na pia kwa dining nilikuwa nakula sana, chakula ikibaki watu walikuwa wanapea mimi. So hizo ndio efforts niliweka kuhakikisha kwamba nakuja mwanafunzi wa mwisho.
Na niweze kukuuliza tena swali lingine.
Swali gani?
Unaweza penda kurudia shule?
Eh?
Unaweza penda kurudi shule tena?
Hiyo pesa afadhali papanga nipe nianzishe biashara. In fact, the most successful people ni watu wa biashara. Na hata unajua nilikuwanga naambia babangu after class 8, sasa nipe hii pesa hata niende ka vocational nini nifanye badala ya kuharibu.
Bana.
Ungekuja hata wewe kuambia hivyo baba yangu. Hiyo mind yako sijui mbona unaitoa
Na
Sawa.
naweza ambia Wakenya hii shule yetu ya Wajinga Secondary School si ati kila mtu ameanguka mtihani. Haya, wewe ulipata A.
Hadi Ansi alipata B plus.
Wewe ulipata B plus. Lakini wewe naye uliipa, ulitumia mwa Kenya. Wewe ulianguka, ulipata D minus kama mimi.
Lakini
Na bado niko
Hadi lakini wewe Victor ulianguka mbaya bana.
Eh?
Mzee bana ulipata hii zote.
Man.
Hadi kuna subject ungewekewa.
Ah, wacheni, nimeanguka najua, so what?
Aya,
Lakini hiyo talanta yako inaweza kusaidia.
Lakini tukienda nyumbani tukianza
Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami. Nimefurahia sana kuungana nanyi. Nikiripotia runinga ya Wajinga, kwa majina ni Salim Sulei.
Na naweza ambia masomo ukianguka mtihani si mwisho wa maisha, si ndio? Haujakufa. You can recollect yourself, unaweza fanya biashara, kuna talent nini, Nini unaweza rudia na upe, lakini siwezi rudia.
Kuna course. Sponsorship
Asante. Hii itaonekana kwa news
Itaonekana kwa news.
Ukweli?
saa 1.
Leo tunajiona kwa TV.
Leo mtajiona
Tutaiona kwa TV.
Ati
Asante sana.